Ndio.
Ghafla akajisikia hali ya kupushi, tumbo linamuuma.
Kupush.
Ndio mtume.
Aha.
Akatoka hapa akaelekea msalani.
Ndio.
Na kuna wahudumu ambao walimsaidia. Ghafla tu akapushi yai la kuku.
Watu wanateseka. Hiyo ni picha gani? Ni nini pale?
Yai la kuku mtume.
Wapi wahudumu waliokuwepo?
Huyu hapa
Ulikuwepo? Ulikuwepo?
Ndiyo mtume.
Ulisimama hapo hapo?
Hapana, nilikuwa pale kwenye hema, akaja muumini akasema, dada, kuna mtu ana shida huku. Wakati huo nimemkuta yeye ameshampa mafuta amekunywa.
Amekunywa.
Ndiyo, nikamkuta amedondoka chini.
Amedondoka.
Ndiyo, huko analalamika maumivu ya tumbo.
Aha.
Baada ya hapo nikampaka mafuta kwenye paji la uso, nikamwambia jitahidi tuende nje. Ndio nikalipiga picha hilo yai
Mkaenda nje wapi?
pale kwenye hema ili apumzike.
Chooni. Alipojisaidia ni wapi?
Chooni.
Ulimtoa kwenye hema mkaenda chooni.
Yaani yeye alikuwa chooni, mimi nilikuwa kwenye hema.
Aha.
Baada ya kuitwa ndo nikaenda, ndio nikaenda msala.
Ndio ukaitwa ukaenda. Ukamkuta ameanguka.
Ndio.
mtume, kuna watu ambao walimsaidia wakati anapush na wameshuhudia kabisa, anasema wako hapa ibadani.
Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi waliokusaidia? Njoo hapa wawili wawili watatu. Unajua kuna mambo nataka mashahidi wawili watatu. Sema amen. Wewe ulikuwa wapi? Mlikaa naye?
Nilikuwa huko huko uwani, akaanza kupiga kelele, jamani njoni mnisaidie. Ndo nikaingia ndani chooni, nikamuuliza nini unataka kujifungua?
Ukaingia chooni?
Hamna, najisikia maumivu. Basi nikamwambia sogea hapa pembeni, utoka hapa kwenye shimo ili ujisaidie hapa pembeni. Nikamnywesha mafuta na nikampaka mafuta kwenye upaji na mgongoni. Nikamwambia basi naomba upushi, ndio akapushi yai.
Kwa wewe ndio ulikuwa mzalishaji leo.
Ndio mimi fikiria naweza.
Tamwambia nini ukimu?